Mwezi wa sita tarehe 12 siku ya Jumapili, nikaamka asubuhi nikajiandaa kuja ibadani. Nikasema nilipofika njiani, kwa kweli mguu ulikataa kabisa kutembea. Nikaja tu najikota toka hiyo saa 2:30 nifika hapa saa 4 toka hapo tu kwangu Makimbilio. Nilipofika hapa tukakuta wanasifu, kunyanyua mguu siwezi. Nikawa najizungusha, nikasema baba hapa akiniona leo nisicheke. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika muda wa kusifu, tukasifu, tukamaliza, tukaanza kuomba. Nilikuwa na hela nyumbani, sikubeba hela yoyote, nikachukua tu 1,000, nikasema nibebe hii 1,000 ya sadaka. Wakati siku nyingine nabeba hata hela ya akiba. Nilipofika hapa wakaanza kuomba, nikachukua ile 1,000. Roho nyingine ananiambia peleka hii hela kwa baba, mimi nyingine nasema nitatoa nini sadaka. Nikachukua hiyo hela nikapeleka kwa baba. Hivyo nishika mkono, kwa kweli nilisikia alivyoniachia tu mkono, nikasikia na damu zinatoka, alafu na mguu ule ukaachia. Alafu Mungu, mwezi huo huo wa sita nilipoingia, baba akiwa amenishika mkono huku huku, nikabeba na ujauzito. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Essa doutrina